TV Online.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, tunakuja na vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukufundisha wewe, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuondokana na tatizo ambalo linakusumbua. Na dhamira yetu kubwa, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa sana na changamoto mbalimbali, miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo ama matatizo ya kuto kupata choo vizuri ama matatizo ya nguvu za kiume. Na sisi tumeona kwamba wacha tukuletee vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Na hii leo tunataka tuzungumzie tatizo la vidonda vya tumbo. Tatizo la vidonda vya tumbo linasumbua watu wengi sana. Na bahati mbaya kwamba tatizo hili linawakumba watu wa aina yote, yaani awe mwanamke, mwanamume, mtoto, mzee, mtu yoyote, yaani mwenye rika lolote anasumbuliwa sana na tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini nikueleze tu kwamba tatizo la vidonda vya tumbo si tatizo kulidharau, na watu wengine wanahisi kwamba tatizo ambalo haliwezi kupona, yaani unapolipata hauwezi kupona, lakini kwetu sisi tunasema kwamba hapana. Uwe na changamoto ya vidonda vya tumbo, upo uwezekano wa kuweza kupona na kuondokana kabisa na hizo changamoto. Ziko dalili nyingi ambazo zinaweza zikakuashiria kuwa na vidonda vya tumbo. Miongoni mwa dalili inawezekana kwamba kuwaka moto tumbo, kuwaka moto ama maumivu makali ya tumbo, ama maumivu makali kabla ya kula chakula ama baada ya kula chakula, ama pale unapojisikia njaa tumbo kupata maumivu makali sana. Lakini kuna wengine kujisikia wakati wa kujisaidia kuwa na maumivu makali, na mwingine kupata choo kilichochanganyika na damu ama kupata mharisho ambaye ndani yake kunakuwa na damu. Lakini pia unaweza ukatapika damu, na vile vile unaweza ukapata vichome mbalimbali sehemu zako za mwili. Hii yote ni moja ya dalili ya vidonda vya tumbo. Lakini pia kujisikia kuchoka sana, kujisikia tumbo linawaka moto kama tulivyozungumzia ni moja ya dalili ya vidonda vya tumbo. Sasa kuna namna ambayo unaweza ukaondoa changamoto hizo ama namna ya kuweza kutibu hilo tatizo kwa kupitia mimea yetu ambayo imetuzunguka. Lakini leo nataka nikueleze kwamba kupitia kituo chetu cha Mandai Herbal Product ni kituo ambacho kina nafasi kubwa cha kuweza kuondoa changamoto ambazo zinaweza kusumbua. Labda kama vidonda vyako vina muda mrefu sana, unafikia hatua unaenda unaisaidia, unapata damu ama unatapika ikiwa na damu. Jua wazi kabisa upo uwezekano wa kuweza kuondoa hizo changamoto kwa kupitia mimea yetu ambayo tumeiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Lakini pia popote pale wewe ulipo, upo uwezekano mkubwa kuweza kuondoa changamoto hizi kwa kupitia mimea ambaye inapatikana maeneo ya masoko, mashambani ama sehemu zako unazoishi. Tunaweza tukakusaidia kwa kupitia mimea hiyo. Namna gani unaweza ukaitengeneza? Tutakueleza mimea aina tatu ambayo ukiitumia, ukiichanganya na ukaitumia, upo uwezekano mkubwa kuweza kuondokana na changamoto hizo. Lakini pia kama una changamoto ambazo unaona kabisa kwamba umetumia hivi vitu vyote tutakavyokuelekeza havijakupa mabadiliko yoyote, bahati nzuri kupitia kituo chetu tunazo product ambaye ukitumia ndani ya mwezi mmoja, yaani tunazungumzia siku 5 mpaka wiki 2, lakini pia ni vyema ukatumia ndani ya mwezi mzima. Yaani tunazungumzia kwamba ni vizuri ukatumia mwezi mzima, tatizo la vidonda vya tumbo vinaisha kabisa. Kwa sababu gani? Tatizo la vidonda vya tumbo vinaweza vikapelekea kuingia kwenye shida ya kupata hemorrhoid, yaani tunazungumzia mgolo. Sasa tumezungumzia kuna mimea aina tatu ambayo tukitumia unaweza kuondokana na changamoto hizo. Mimea yenyewe si mingine, unatakiwa upate tangawizi, unatakiwa upate mdalasini, lakini pia tunatakiwa tupate mbegu za tikiti maji. Mdalasini na mbegu za tikiti maji, na ya tatu unatakiwa tupate asali. Asali ni aina ya kimiminika, lakini kwenye upande wa mimea tumezungumzia hivi aina mbili. Kwa mfano ukipata mdalasini, tukipata na mbegu za tikiti maji, lakini ya tatu tunatakiwa tupate juisi ya kiazi mbatata. Ya tatu, ya nne tunatakiwa tupate juisi ya kiazi mbatata. Unatakiwa ukifanya, unachukua kijiko kimoja cha unga wa mdalasini. Ya pili unatakiwa tupate vijiko vitatu vya asali. Ya tatu tunatakiwa tupate vijiko viwili vya unga vya mdalasini. Ya nne tunatakiwa tupate glasi moja ya juisi ya viazi mbatata. Utakachokifanya, ile juisi ukachanganya na huu mchanganyiko wote kwa pamoja, na asali, unga hizi za aina mbili zote ukachanganya kwa pamoja. Unaweza ukachemsha kidogo, na baada hapo ukatumia kikombe kimoja ukanywa asubuhi na kikombe kimoja ukanywa jioni. Tumia zoezi hili ni la muda la siku wiki 2, yani tunazungumza siku 14, lakini unatumia asubuhi na jioni, utaona mabadiliko makubwa. Lakini kama unaona changamoto hizo bado unasumbuliwa na hizo changamoto, tunasema kwamba hebu tuwasiliane. Namba zetu ni 0745 900 600, ni namba ambazo ukitupigia tutaweza kukusaidia popote pale ulipo, na tunaweza tukakutumia dawa popote pale duniani ulipo. Kwa hiyo na hakika kabisa kama wewe miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa sana tatizo vidonda vya tumbo, bahati nzuri kwamba mimea yetu tiba ina nafasi kubwa kuweza kukusaidia, na tumezungumza kwamba kama hujapata tiba ya kutosha, Upo uwezekano wa kuweza kuingia shida nyingine. Yaani tunazungumza unaweza kupata tatizo la hemorrhoid. Hemorrhoid ni moja ya vinyama ambavyo vinapatikana kwenye njia ya haja kubwa kwa ndani. Na hivi vinyama kuna vinyama, yaani wanasema iko hemorrhoid ya ndani na ya nje, wanaita kitaalamu kwamba kuna internal hemorrhoid na external hemorrhoid. Sasa hii external hemorrhoid ni ya nje, maana yake kuna vimba kwenye mzunguko wa haja kubwa, na internal hemorrhoid ni ile ambayo inavimba inatoka vile vinyama vya ndani kwenye njia ya haja kubwa, na hii inatokana na kusukuma kwa nguvu. Kama unashindwa kujisaidia kwa nguvu, basi hakikisha kabisa kama utatumia nguvu kubwa, na hatima yake unaweza ukatokwa na vile vinyama ambavyo viko ndani. Sasa ili kuweza kuondokana na changamoto hizo zote, basi hii mimea ni vizuri ukaitumia mara kwa mara, itakusaidia sana kuweza kuondokana na changamoto hizo na hatima yake ukarudi kwenye hali ya kawaida. Basi na hakika kabisa kwamba utakuwa umenielewa, na kama una changamoto basi tuwasiliane, lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi wewe unapata vipindi vyetu vingi. Utakuwa umenielewa vizuri. Siku njema, lakini pia bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.